Kitu ambacho kimetuleta, na uzuri tunakwenda kukutana na Tabora tukiwa kwenye nafasi nzuri sana. Asilimia kubwa wachezaji wetu wote wapo na wana hali ya mechi, na ukiangalia mechi iliyopita tukacheza mechi ya ushindani, lakini sisi kama benchi tumejua namna gani kujipanga kuhakikisha katika mechi ya kesho tunapata matokeo.
Madini ya kwako bro. Washanisumbua sana.
Kwa rai yangu kubwa kwa mashabiki wetu wa Dodoma ambao wako nyumbani waendelee kusupport. Mechi ya Azam ni Azam, kuna namna approach, the way to approach game kutokana na Azam. Azam na Tabora ni timu tofauti. Malengo ya Azam tofauti na malengo ya Tabora, hata aina ya wachezaji. Lakini kuna namna tutakavyocheza na Tabora the way tulivyowaona. Kwa hiyo tusitarajie sana kama tutacheza kama vile. Huenda tukacheza vizuri zaidi ya vile, kwa sababu watu tucheza nao ni timu kubwa. Kwa hiyo kuna namna gani, namna nzuri ambao tutacheza nao, na tunajua ubora wao wa Tabora jinsi ulivyo. Kwa hiyo wanashabiana sehemu ndogo sana na Azam. Kwa hiyo hata approach yetu, the way tutakavyoanza na tutakavyomaliza, tutashabiana sehemu ndogo sana, kwa sababu wana karakta za watu ambao wanafanana, hasa watu wa pembeni. Kwa hiyo sisi tunajua namna gani ya kuweza kuwadhibiti. So tarajia mechi ya ushindani, naamini mashabiki watakaokuja watafurahia baada ya mechi. So sisi kawaida yetu kushindana kila tunapocheza, tukiwa nyumbani pia hata tukiwa ugenini.
Pengine kwa kuwa Tabora United ni timu changa, mtakwenda nao kwa uchanga huo huo?
Tafsiri ya timu changa ni kwamba unaona imepanda daraja, lakini obvious inao wachezaji ambao wana uzoefu, hata wengine wanaweza kuwazidi baadhi ya wachezaji wetu, lakini pia ina mwalimu ambaye ni mwalimu mzuri, aliwahi kufanya kazi, ni mwalimu ambaye analijua soka la Tanzania. Kwa hiyo tafsiri ya uchanga kwa sababu wamepanda daraja, lakini kwa benchi, wachezaji, lakini pia hata support ya mashabiki. Ukiangalia wenyewe mkoa huu ndio ligi kuu kwa sasa hivi inacheza, kuna baadhi ya sehemu ambazo zinachezwa ligi kuu mfululizo haupati hata ambacho huku kipo. Kwa hiyo hatuwatafsiri kama wachanga, tunatafsiri timu ambayo ina ushindani kama timu zingine ambazo zikuta. Sasa kutofautisha kati ya uchanga na uzoefu wa ligi kucheza mfululizo, sisi benchi ndio tunaweza labda tukaenda kutofautisha kwenye uhalisia namna gani tutakavyoweza ku approach game.
Sisi kwa upande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Tunajua Tabora United ni timu ngeni kwenye ligi, lakini pia pamoja kuwa na ni ngeni kwenye ligi, ila imekamilika kwenye kila idara. Kwa hiyo tunatarajia na ni mategemeo yetu kwamba kukutana na mchezo mgumu katika game yetu ya kesho. Hivyo tumejipanga na sisi kuelekea kwenye mchezo huo, na ugumu wa mchezo wa kesho tunaujua. Kwa hiyo tumejipanga kwenye kila idara kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu kwenye mchezo wa kesho.